Hello, karibu sana kwenye Motisha ya Super Breakfast, mahali pekee ambapo tumekuwa tukizizungumza stori za watu mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine zinaweza zikaongeza kitu kwenye safari ya maisha. Najua kwamba pengine yako mambo ambayo unakuwa unayapitia wewe kwenye safari yako ambayo unatusikiliza muda huu kupitia Super Breakfast, lakini wakati mwingine unadhani kwamba ni wewe tu ndio unapitia. Kazi yangu mimi Kisa ni kukupitisha kwenye historia za watu mbalimbali ambao na wao wanapita kwenye michakato kama ya kwako, lakini natamani uone wenyewe wanashinda vipi, wanawezaje kujikwamua kwenye changamoto na masuala mengine kama hayo. Karibu sana kwenye Motisha. Leo tuko na Naomi. Nataka kusikia Naomi ana nini, anafanya nini, amefikaje hapo alipo, changamoto zilikuwa ni zipi na mengine kama hayo. Tuko naye hapa kwenye Motisha ya Super Breakfast. Mambo Naomi?
Salama, habari Kisa.
Safi kabisa. Kwanza wasikilizaji wa EastAfricaRadio wanatamani kukufahamu kwa majina yako kamili na historia yako kwa ufupi.
Kwa majina yangu naitwa Naomi Grayson Saliva na ni mzaliwa wa Njombe na ninaishi Njombe pia kwa sasa.
Naomi, historia yako shule, ukiwa shule ndoto zilikuwa ni zipi Naomi kwanza?
Historia yangu ya shule ni mhitimu wa chuo kikuu na mhitimu katika Bachelor of Arts Education.
Ndio.
Kwa hiyo ni mwalimu chuo kabisa na nimemaliza Arusha University, lakini kidato cha tano nimemaliza London High School ambayo iko Songea.
Ilikuwaje Naomi akawa mjasiriamali? Mawazo yalitokea wapi?
Mawazo ni kitu nifanye niingie kwenye ujasiriamali ni familia, maisha ambayo nimetoka kwenye familia yangu. Nimetoka familia ngumu kidogo. Kwa hiyo nilipomaliza chuo nikarudi mtaani, sikuweza kupata ajira. Kwa hiyo nikawa nimewaza kwamba ni nini ambacho naweza nikafanya ili kuweza hata kuikwamua familia yangu ikaweza kupata chochote kitu. Kwa hiyo nikawa nimeanza na biashara ya uji, nikawa napika uji, natembeza, natengeneza juisi. Lakini nikaona kwa nini natengeneza juisi vile nikitembeza watu wananiambia ungekuwa na kitu basi tuwe tunakatumia nini. Nikaanza ngoja nianze na hii biashara ya keki. Kwa ndio hivyo nikawa nimeanza mdogo mdogo, kwa sababu nilikuwa pia sina mtaji wa kusema kwamba naweza nikaenda shule nikasoma kuhusu keki, hapana. Kwa hiyo nikawa tu nikipata bando naingia YouTube nasoma, naangalia jinsi gani ya kutengeneza. Kwa hiyo nikawa nimeanza mdogo mdogo, na namshukuru Mungu kwamba mwisho wa siku nikafikia sehemu ambayo watu wakaikubali kazi yangu, watu wakaielewa kazi yangu, na ndo nikawa naendelea kutengeneza zaidi na zaidi. Lakini siku zinazozidi kwenda unajikuta kwamba naweza zaidi na imekuwa sasa kwangu ni kitu ambacho nakipenda, alafu kinaingizia pia faida.
Ndiyo.
Nimekuwa nakipenda mara mbili, kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, lakini pia sikukipenda tu, kinaniendeshea maisha mimi na familia yangu pia.
Na nilikuuliza mwanzoni Naomi, kwenye safari ya maisha tukiwa watoto, kila mtu waga ana ndoto ambazo naye huwa anaziota kwamba anatamani kuwa mfanyabiashara mkubwa, natamani.
Ndio. Ndio.
Naomi alikuwa anaona kuwa nani ndani yake?
Yaani ndani mwangu mimi nilikuwa natamani sana kuwa mkunga, kuzalisha wehe.
Ndiyo.
Yaani kitu ambacho nilikuwa nakitamani toka moyoni. Hata vile kukea watu, hata ninaosoma nao watakuwa wanajua hata nilipokuwa shule nilikuwa kiongozi wa afya. Yaani ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda toka rohoni. Kwa hiyo ile kuhudumia watu, kufanyaje, ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda. Lakini tu ni mwisho wa siku unakuta kwamba maisha yanatubadilisha, ndoto zinabadilika, changamoto za maisha ndo zinatufanya kwamba tunabadilika kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine. Lakini pia kitu kikubwa ambacho nakiamini ni kwamba kuzimika kwa ndoto moja hakukufanya kwamba wewe ukate tamaa, usiendelee kupambana na upande mwingine. Kwa hiyo kuzimika kwa ndoto ile, lakini bado kumenipa nafasi ya kufanya kitu kingine.
Oh, ndiyo.
Ndio.
Naomi umetusimulia kuhusu biashara ya uji, baadaye ikawa keki. Changamoto, tuanzie kwenye uji, changamoto zilikuwa nyingi kiasi gani?
Ndio.
Mikwamo ilikuwepo?
Ndio, hamna kitu ambacho hakina changamoto.
Mm.
Hauwezi kufanya kitu ambacho unakuta kwamba hakina changamoto. Changamoto yangu kubwa sana ambayo nilikuwa naipata kwenye biashara hizi ndogo ndogo ambazo nilikuwa nazifanya ni kutokana na yaani, kwa mfano uji, unakuta kwamba biashara ile inauzika sana kipindi labda cha baridi.
Mm. Mm.
Ehe. Kwa unakuta kwamba inakuwa tayari ni biashara ya msimu. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna msimu ukishafika unakuta kwamba biashara inakuwa haiendi tena.
Mm.
Kwa hiyo nikaona kwamba hapana, siku hizi teknolojia imekuwa, watoto wengi sasa hivi wanazaliwa wanavijua hivi vitu vya birthday, sherehe na nini.
Mm.
Kwa hiyo umeona kwamba ni kitu ambacho kwa nini nisifanye sana hiki kitu, kwa sababu ni kitu ambacho sasa hivi yaani kinashika kasi.
Mm.
Sherehe ni nyingi, watoto wanazaliwa kila siku, pati zimekuwa nyingi.
Mm.
Kwa nini nisifanye hiki kitu? Kwa sababu pia ni cha msimu, lakini hiki ni kitu ambacho kila siku kila siku kinazidi kukua.
Mm.
Kwa hiyo na mwisho siku naona mafanikio yake.
Mm. Mm. Kwa leo tunaishia hapo kwenye historia ya Naomi, huyu mpishi wa keki, mfanyabiashara, mjasiriamali mdogo tu ambaye yeye elimu yake ni degree, lakini ameamua kufanya shughuli hizo ndogo ndogo, kupika uji na sasa anapika keki. Kesho pia ni siku tutaendelea kuangazia ni zipi changamoto amezipitia Naomi, Naomi anashindaje na masuala mengine kama hayo. Usiache kutufuatilia hapa hapa EastAfricaRadio.